Na waelewe ibada hii kumbe imepatikana, sala hizi tunazosali imepatikana katika mwezi huu, na maeneo mbalimbali wanaadhimisha Qissatul Miraji, yani wanatoa historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda mbinguni na kurudi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametokea wazi, kwa hiyo nasi tunatakiwa tujifakhiri. Hutuba yetu ya leo ni anwani ya aya takayoisoma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Tafsiri yake, enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya hii imeanziwa na ya. Neno ya ni herufi wanaoambiwa wanatakiwa wakae vizuri kusikiliza habari inayokuja. Imeanzwa na herufi ya nidaa, herufi inayoita kwamba walioamini basi wamche Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kumcha Allah wazungumze mazungumzo mazuri ambayo anayapenda Mungu na anayapenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufanya hivyo, kwa kusema kweli, basi mambo ya muumini yanatangamaa. Yaani muumini akisema kweli na akasimamia ukweli, basi mambo yake yatakuwa yako sawa sawa, na atakayemtii Mungu na mtume huyo atakuwa amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Ndugu zangu, kwa nini tumeanza kusoma hotuba hii? Kwa nini tumeleta mada hii katika kitu ambacho leo umma unaangamia, katika kitu leo watu tunapoteza mwelekeo? Ni kusema uongo. Mtu anamuapa hata Mungu kwa mambo ya uongo na akafikiria yeye amepatia. Ikafikiria wakati anasema uongo akamuapa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akajua katika kufanya hayo anakuwa yeye amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Na hii ni hasara, ni hasara kubwa. Mwenyezi Mungu hapendi kusema uongo, na Mwenyezi Mungu anakataa kabisa